Kipindi kilichofuata kuanzia Januari 2016 hadi 2021 chini ya utawala wa John Pombe Magufuli na baadaye chini ya utawala wa Rais Samia Suluhu Hassan, Chadema kilikumbwa na changamoto nyingi zikiwemo kusimamishwa kusiko halali kwa shughuli za kisiasa nchini. Hii ni pamoja na kuteswa, kupotezwa, kuuawa kwa baadhi ya viongozi na wanachama wetu, kushambuliwa na hata kupigwa risasi kwa viongozi wetu waandamizi, kubambikwa kesi mbalimbali kwa viongozi wetu, kurubuniwa au kulazimishwa au kununuliwa kwa baadhi ya wabunge wetu, madiwani, wenye viti wa mitaa, vijiji na baadhi ya viongozi wa ngazi mbalimbali za chama, na kufanya uharamia ulioitwa kuunga mkono juhudi za hayati Magufuli, na hivyo kukihama chama chetu. Wahamiaji hawa wengi wakageuzwa mawakala wa kukidhalilisha chama chetu na viongozi wake kwa njia mbalimbali, yote yakilenga kukiua chama chetu kama alivyokuwa ameahidi hayati Magufuli. Na ndugu waandishi wangu wa habari na wahariri wangu, ningependa nisisitize jambo moja. Kipindi kile ambapo kulikuwa kuna wimbi la watu wanaosemekana wanaunga mkono juhudi, ni kipindi ambacho watu wetu waliumizwa sana. Watu wengine walitishwa wakabambikiziwa kesi ambazo zina vifungo vya muda mrefu gerezani. Wengine wakatishiwa maisha, wakalazimika kujiunga bila ridhaa yao. Wengine wakapewa vyeo vya bandia, wakahakikishiwa kurejeshwa bungeni kwa nguvu na wakapewa na fedha juu. Hakika ulifanyika ubatili ambao haukumithilika katika historia ya nchi yetu. Kwa upande wangu, mimi niliishi gerezani Segerea miezi 4 na baadaye Ukonga miezi 8. Vipindi hivi kwa pamoja vikizidi mwaka mmoja. Akaunti zangu za benki zilifungwa na fedha zote zikachukuliwa, ikiwemo mishahara yangu na posho za kibunge, baada ya kubambikiwa kodi bandia ya zaidi ya shilingi bilioni 2.6 kwenye moja ya biashara zangu. Miradi yangu mingi ya kibiashara ilibomolewa na mali zangu nyingi kutaifishwa na serikali kwa njia za kikatili zilizopitiliza. Yote haya yalifanywa huku nikipewa shinikizo la kuunga mkono juhudi, na kama siko tayari basi nikubali kuachana na Chadema kwa ahadi kuwa nitarejeshewa mali zangu zote zilizoporwa kikatili. Nilikataa katakata kukisaliti chama chetu kilichojengwa kwa gharama kubwa na maumivu. Mateso haya ya kupitishwa kwenye bonde la uvuli wa mauti yalifuatia mafanikio makubwa ambayo chama chetu kiliyapata kwenye uchaguzi wa mwaka 2014 na uchaguzi wa mwaka 2015.